Alright, my friend. This is your friend Papa Kile. Na hii leo tunapika mayai. Champion of the show ni mayai, nayo mayai matano hapa tutaenda kuyapika vizuri. Nitakuonyesha step by step. Vinginevyo ambavyo tutavihitaji ni hiki ni kitunguu saumu diced tu, vyovyote ambavyo vile wapenda. Hiki ni kitunguu maji. Hizi ni zile hoho, rangi iko ya njano, kijani pamoja na nyekundu. Alright, hiyo ni katika kuunga. Vile vile tutahitaji tomato paste nayo hii, sawa. Viungo of course tutatumia mahanjumati masala, hii ni nzuri sana, huwaga na aroma safi. Na zingine tutatumia herbs kadhaa ziko hapa. Tutatumia turmeric kupata rangi nzuri, alafu nitatumia chumvi, natumia Himalayan salt, tutatumia white pepper as well. Pia tutatumia hii peanut butter. Amazing actually, hii ndio main yenyewe kwa sababu inatuletea ile kama saute sauce katika mayai yetu ambayo tutaenda kuyapika hapa kwa uzuri. Haya ni mafuta, ni haya hapa ya olive oil, isipokuwa what I did with this one niliyapika pamoja na vitunguu saumu alafu nikayachuja, ndio napata haya hapa. Asante sana. Sasa now let's go into cooking. Alright, sasa cha kwanza kabisa tunaenda kuyachemsha haya mayai. Nataka niweke kwa utulivu yasije yakapasuka. Ndio maana naweka nikiwa na mahaba ya kutosha namna hiyo. Yanaenda kuchemka. Yakishachemka vizuri kabisa, yanatakiwa kuwa magumu ili tuweze kukipata kiini kikiwa kizima, na ile sehemu nyeupe ile ndio itakayoenda kutumika sana katika upishi huu, sawa sawa. So taacha achemke kwa dakika kama 7 hivi mpaka 8. Sasa baada ya dakika kama 10 mayai yako tayari. Haya maji ni ya baridi, niliweka na barafu kidogo, kwa hiyo itakuwa imeshayeyuka. Nenda kuweka haya mayai hapo, tayaacha yapoe, kisha nitayamenya vizuri, alafu tutaendelea na maandalizi menginewe. Alright my friend. Okay, sasa ni kumenya mayai. Ukimenya ikiwa umeweka kwenye maji hivi huwa rahisi tu, faster tu kama hivi unavyoona. Inamenyeka. Yaani unaligonga gonga kwenye maji namna hii, zoezi linakuwa lepesi sana katika kulimenya ile yai. Kama vile ambavyo waona. Umeona vile imetokea. Sasa baada ya kulifanya hivi, ninajaribu kupitisha kisu hapa kama vile ambavyo waona kwa uzuri, taratibu namna hiyo. Alafu tunatoa, tunatofautisha kwa hichi kiini hichi na kiweka pembeni. Tutaenda kufanya hili zoezi kwa yote, alafu haya meupe ndio nitaya chop chop namna hii katika kupika ile mboga yetu, sawa sawa. Yes, uweza ona ile la mwisho, alafu unaweza kutaga ile la mwisho ndio linakuwa la miusho, linabomoka tofauti na wengine, but this one went well my friend. Woohoo. Na sasa unaangalia kile kiini kitakuwa kiko wapi pale, unakiacha, tafuta vizuri namna hiyo. Hiki kiweke pembeni, tunadili na hii hapa, hii whitish, wanasema hii ndio ile protein. Sasa tunaenda kwenda kupika dishi letu. Alright, cha kwanza mafuta ya kula vizuri kidogo yapate moto. Aha. Tunaweka na vitunguu swaumu na vitunguu maji, na vipika kidogo vipate kuwa a little bit translucent, tunasema vilegee kidogo. Vikishakuwa translucent kidogo, tunaweka ile sehemu ya mayai ile nyeupe hii hapa.
Kuna yenyewe kama unaipika kidogo hivi, ni kwa muda mchache tu, alafu naweka maji kidogo tu. Sasa vikiwa vinaanza kutokotaka kidogo, ndio muda ambao tunaweka baadhi ya viungo. Kwa hiyo hapa naweka mahajumati masala kidogo, safi kabisa. Naweka ile mixed herb kidogo, safi kabisa. Naweka na black, naweka ile tunaita white pepper kidogo. Aha, koroga namna hiyo, safi. Sasa muda huu kingine nitakachoweka ni ile peanut butter. Itakuwa nzito kidogo, naweka kijiko kimoja cha mezani au kama viwili actually, pate inategemea na unataka upate uzito wa sosi wa namna gani. Naweka na tomato paste kama kijiko kimoja hivi cha mezani. Aha. Kwa sababu nilikwambia ukiweka ile peanut butter itakuwa nzito, ndio kama vile ambavyo waona. Muda huu tunaongeza tena maji. Kama nilivyokuambia, inategemea na unataka ukutane na uzito wa namna gani. Sawa? Aha, mida hii utaenda kuweka chumvi pia. Sasa salt ni salt to taste, kwa kadri mtu anapotaka kupata. Sasa ikiwa imeshachemka kwa kama dakika 4 hivi, imetokota vizuri ile mboga, utaweka zile bell peppers za rangi ya njano, kijani na nyekundu. Itafanya chakula chako kiwe kizuri, kimuonekano. Muda huu usikoroge sana, kwa sababu ndo muda huu tunaenda kuweka zile viini vya mayai. Hivi inafaa kila mtu anapokuwa anakula avipate vikiwa viko vizima vizima. Ndio maana sikutaka kuviponda ponda ama viive vigorously na vile vinginewe. Kwa hiyo taacha itokote hapa, alafu itakuwa tayari kwa ajili ya kupakua. Alright, now ile mboga iko tayari, ndo kama hii hapa, iko vizuri kabisa. Ndakupakua hapa kwa uzuri kabisa, zaona hapo vile viini viko vizuri. Alright, ile mboga yetu iko tayari vizuri kabisa, my friend, look at this, amazing. Sawa sawa. Sasa mapishi ya namna hii nitakuwa nikiyaposti katika channel pale YouTube inaitwa Jikoni Channel. Until next time, this is your friend Papa Kile.